Mtazamaji, Ulinzi Stars sasa wamesema kwamba msimu wa 2022-23 moto pasi, wanajiandaa, wanaandaa kambi yao kuna kwamba wale wachezaji ambao wapo kambini wanapata eti mafunzo bora. Mafunzo na unazungumzia nani? Kocha basi Bernard Mwalala ameweza kutoka katika kambi ya wanajeshi wa Ulinzi Stars, mtazamaji, akichukua nafasi ya Benjamin Nyangweso ambaye aliweza kutimuliwa na baadhi tu ya maafisa wa benchi la kiufundi, mtazamaji, ama technical bench. Lakini pakubwa pale Mwalala atakuwa anasaidiwa naye Abdalla Hamisi na aliyekuwa mchezaji bila shaka Vincent Otieno. Kumbuka kwamba Mwalala kabla ya kutoa Ulinzi alikuwa anaifunza Kakamega Homeboyz ambayo iliweza kumaliza nafasi ya pili msimu jana, mtazamaji, kwa utofauti wa kimabao tu na Tusker ambao waliweza kutetea taji kuu la ligi ya soka humu nchini, mtazamaji. Na pakubwa tu tukiangazia bila shaka huyu bwana Bernard Mwalala ameweza kuwa baadhi ya wakufunzi wazuri, ameifunza bila shaka pale Bandari FC akiwasaidia mtazamaji kuweza kutamba zaidi na hata kuwafikia viwango vya kushiriki soka la bara Afrika. Ujio wa bila shaka Bernard Mwalala ndani ya Ulinzi Stars unamaanisha nini? Utaleta tofauti ipi ambayo haijawekwa naye Benjamin Nyangweso?
Naam, nafikiri mwanzo nilidhania kuwa yule Vincent Otieno ndio atakaye kuwa kocha mkuu, lakini kisha baadaye nimeweza kuona kuwa wameweza kumleta Mwalala.
Aha. Aha.
Shida kubwa ambayo tuko nayo na makocha wetu wa kandanda ni kuwa hawana ile consistency.
Aha.
Utapata kuwa kwa muda wa labda takriban miaka 3 Mwalala ameweza kuwa mkufunzi wa timu tatu.
Mhm. Aha.
Utashangaa consistency iko wapi? Zile kandarasi ambazo wanaziweza kuzitia sahihi ni kandarasi za short term ama long term?
Aha. Aha.
Maanake mimi na imani kuwa kocha ukitaka kupiga hatua na timu lazima uwe na ile long term contract ile.
Aha. Aha. Aha.
Hizi short term contract wanapiga mara wana kidogo maanake ukiangalia Mwalala alitoka Nzoia akaenda Bandari, kisha akatoka Bandari akaenda Homeboyz kwa muda ambao ni muda mdogo sana.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo sasa ameenda Ulinzi, sijui kama ataweza kutulia pale, manake muhimu na wewe kama ni kocha lazima utake nafasi ya kuweza kutulia mahali uweze kutengeza ile timu, hata kama ni kwa msimu wa kwanza, msimu wa pili, watu waweze kuona matokeo.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Lakini problem ya ile shida tunayo na makocha wetu ni utasikia kidogo tena hayupo tena.
Aha.
Mara ameenda, hakuna ile consistency.
Aha.
Lakini natarajia Mwalala ni kocha ambaye bado ni chipukizi, si kocha ambaye ana uzoefu sana, lakini tumeweza kuona ile kazi ameweza kufanya na tunaweza kusema kuwa angalau basi atulie pale kidogo Ulinzi miaka miwili mitatu, tuone Ulinzi itapiga hatua gani.
Aha. Aha.
Lakini mambo ya kila leo uko hapa, kesho uko pale, nafikiri pia haisaidi katika ile development yako, manake lazima awe na long term plan yake katika ile timu ambayo anayesajiliwa.
Aha. Aha.
Aseme kuwa labda mimi nataka niwe hapa na msimu huu nataka hivi na msimu ujao nataka niwe nimepiga hatua fulani. Manake shida ni kuwa wewe unaenda pale unasema mimi nitachukua ligi.
Aha. Aha.
Ligi ina timu 20 bana, timu sijui 18.
Aha. Aha.
Wewe unataka kuchukua wale, mimi nataka kuchukua. Wewe tengeza timu yako, kisha ukishafika pale wewe matokeo yaanze kuzungumza.
Aha.
Lakini usiseme pale mimi nimekuja hapa nataka zile masharti ambazo unafaa kuweka pale ni mimi nataka long term program ambayo mimi kandarasi yangu mwaka wa kwanza nataka tufanye hivi, mwaka wa pili hivi, kisha labda mwaka wa tatu niseme sasa mimi niko tayari kuweza kupigania ubingwa.
Aha.
Maanake ukiangalia timu ya Ulinzi ni timu ambayo ina ufadhili mkubwa sana zaidi, wana uwanja mzuri wametengezewa na serikali.
Mhm. Zaidi sasa hivi kisha wana uwanja wao mzuri. Aha. Aha.
Hawana sababu ya kutosema kuwa hawezi fanya vizuri, lakini muhimu mambo ya kubadilisha makocha kila mara, mara wamemtoa nje, wajua hiyo ndio shida ambayo Ulinzi iko nayo.
Aha. Aha.
Watamchukua askari mwenzao awe kocha, kisha kidogo tena wachukue raia wamlete.
Aha.
Kuna mambo mengi sana katika ile timu, na nafikiri wakiweza kuwa consistent huwa waseme kocha wao lazima atoke nje, basi itakuwa ni itawasaidia sana.
Aha. Aha.
Maanake unakumbuka makocha kama kina Matano wamekuwa pale, wamejaribu na Ulinzi, makocha wengi Yusuf Chipo nani, makocha ambao wana uzoefu lakini hawakufua dafu katika zile timu.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo kidogo kuna shida, lakini wacha tumtakie kila la heri Bernard Mwalala.
Aha. Aha. Tumtakie kila laheri Bernard Mwalala pale anapopatana bila shaka na baadhi ya wachezaji aliowafunza wakati huo. Nakumbuka akiwa Nzoia Sugar kabla ya kuelekea kule Bandari aliweza kuzifunza baadhi ya vilabu vizuri, wachezaji wazuri wakiwemo Masita Masuta ambaye ni mchezaji wa klabu cha Ulinzi Stars.